Bwana, hii ni Stan Kitana na leo tupo na wanafunzi ambao wanaendelea na mitihani ya darasa la saba, lakini tutazungumza kati ya yale ambayo tunaweza kuzungumza leo. Tupo na wanafunzi wa darasa la saba, pia wazazi wapo, tutazungumza mawili matatu. Hamjambo wanafunzi?
Hatujambo, shikamoo.
Marhaba. Unaitwa nani wewe?
Mel Robert.
Na unaitwa nani?
Tengeneza.
Wote mnasoma shule?
Ndio.
Ndio.
Darasa la ngapi?
Mila saba.
Na leo mlikuwa mnafanya mtihani ya darasa la saba?
Ndio.
Ni mtihani gani leo mmeanza nao?
English.
English.
Tukafuata hisabati na maarifa.
Bado mitihani mingapi ili muweze kumaliza?
Miwili.
Bado miwili. Wewe shuleni unapenda somo gani?
Kiswahili, hisabati,
Masomo mawili ambayo unayapenda. Na ni mwalimu gani ambaye unampenda akiingia darasani?
Mwalimu Mosi na Mwalimu Kibode.
Hao walimu unaona vipi katika ufundishaji?
Wanafundisha vizuri.
Anafundisha vizuri? Kabla hujamaliza mtihani wako, wewe msimamo wako labda unaonaje katika marks ambazo unaweza kupata kwenye mtihani?
Napata marks tu nzuri za juu.
Kwa ina maana unajipa amani kwamba unaweza kufaulu?
Ndio.
Ah, asante. Na umesema unaitwa nani?
Lecho.
Unaitwa Rachel. Unasoma shule wapi?
Kinondoni.
Ipo maeneo gani?
Kinondoni hapo mahakamani.
Licha ya kuwepo wanafunzi kwamba wanafanya mitihani ya darasa la saba kwa ajili ya kuhitimu darasa la saba, lakini pia wana vipaji ambavyo wanaweza kuonesha, lakini tazungumza nao na pia unaweza ukaona vipaji tu ambavyo jinsi watakavyovionyesha hapa. Ungana na mimi naitwa Stan Kitana, endelea kunifuatilia katika akaunti ya YouTube pamoja na Instagram, bila kusahau akaunti ya Facebook. Mimi natumia kama Stan Kitana. Vipi na kipaji chako, una kipaji gani labda?
Kuchora.
Ah, unajua kuchora? Na vipi katika tasnia ya kuimba labda muziki nao kujaribu kuwaza labda na mwisho wa siku ukawa msanii?
Kidogo. Ninaweza lakini.
Unaweza kuimba? Kwa hiyo unaweza kutuimbia kidogo? Hebu jaribu kutuimbia basi.
Wasikudanganye, kutaka chochote, wataitoa wapi furaha yangu?
Watakupa chochote, wataitoa wapi?
Maana wabaya hawataki mbali, ila jirani wendo anapenda usile, hawatokujali wakibendela penzi lako la pepe, hawatokujali kipindi ambacho walifanya sile, watakutupia mbali.
Kipenda ambacho mapasili
Suri sema unataka gari na nimekubali kuwa nikununulie.
kipenzi nivumilie,
Sura mbegu na gari, kesho tutapata kipenzi nivumilie. Ukinisema itakuwa na chali, nitajifanya gari kitenzi ning'ing'inie. Si tumetoka mbali, mazoea ndio shakoma ua moyo, moyo wangu mimi na uendesha moyo, moyo funga macho na masikio ziba, usiwasikie usimwone pia moyo, nitavutia kwako moyo wangu moyo,
moyo
moyo.
moyo.
Mama, ni furaha gani ambayo umeweza kuipata mwanao mpaka sasa hivi anaenda kuhitimu darasa la saba na sasa hivi katika sehemu ya kufanya mtihani?
Kwanza nimefurahi sana kuona kwamba amezingatia elimu mpaka kufika darasa la saba, kwa sababu watoto wengi huwa wanakwama njiani, ingawa tuna ugumu wa maisha, lakini tunashukuru Mungu kwamba ameweza leo kutuonyesha elimu yake mpaka kufika darasa la saba. Pia ni elimu ambayo anaweza akapata ajira popote, madhali anajua kusoma na kuandika.
Ndio, na labda vipaji, labda kifupi, na nimeona kwamba wana vipaji ni watoto wako. Labda kama mzazi umechukua changamoto gani kuona huko bado wanasoma na huko pia wanaendelea kuwa na vipaji?
Vipaji vya watoto, kwanza ni muhimu kuwa na kipaji, kwa sababu anaweza akakosa ajira ya elimu yake, lakini akapata ajira ya kipaji chake. Kwa sababu kipaji chochote cha mtoto ambacho akikifanya kwa heshima na adabu, basi naamini kwamba ndo mafanikio yake. Kwa sababu kitu kizuri zaidi kwamba kama huyo, hawa ni watoto wa ndugu zangu, kama huyo hapo ana kipaji cha uchoraji, kwa hiyo nadhani ni wengi sana wanataka artist. Kwa hiyo kwamba ni moja ambayo anaweza akaamua mwenyewe kufanya, kama anaweza kukosa kwenda elimu ya sekondari, na kama atapata bahati ya kwenda elimu ya sekondari, basi siku hizi zipo elimu za kuweza kumfanya mtoto awe mjasiriamali, awe mtafutaji. Na huyu mwingine ana kipaji cha kuimba, lakini yeye bado kidogo, lakini pia kwa sababu anaimba sana nyimbo za shule huko, anaimba ngonjera, kwa hiyo pia naamini kwamba na yeye pia mafanikio yake yako mbele.
Na je, labda mwisho wa siku ukisikia kwamba shule akikwambia kwamba mimi siwezi sasa hivi kuendelea na shule, sasa hivi nahitaji kufanya mziki, wewe kama mzazi utachukua changamoto gani?
Kwa sababu tayari akili yake shahama, siwezi kumlazimisha kusoma, kwa sababu kila anayezaliwa anazaliwa na vitu vyake kwenye kichwa ili ajipatie ajira. Hata mzoa takataka ni ajira yake ile. Kwa hiyo kupata elimu tunaomba Mungu ni faida, na kukosa elimu kama mtoto ana kipaji pia ni faida, kwa sababu sio wote ambao wanakosa ajira. Kuna watu ambao wanaweza kujiajiri wenyewe. Pengine mtu akawa fundi cherehani, hakusoma lakini ni fundi cherehani ambaye anaweza kulisha familia yake na kujikwamua kimaisha, kwa sababu kuna leo na kesho hata hao wanaweza kawa na vizazi. Lakini kila kitu tunachokiomba ni Mungu. Elimu ni muhimu na hatuwezi kuwakataza vipaji, kwa sababu hata nchi za wenzetu kwamba wanathamini sana mtoto mwenye kipaji. Kwa hiyo vyote ni muhimu, kipaji ni muhimu na elimu ni muhimu.
Lakini kuna wazazi ambao wapo wanawakataza watoto wao kwamba wasiendelee na kipaji. Kwa hiyo unamkuta kabisa mtoto anajua ana kipaji cha kuimba au kipaji cha kuchora. Nikisema vipaji kwamba kuna vipaji design nyingi, lakini kuna wazazi unaweza kukutana nao anamkataza mwanao kuto kufanya kile kitu ambacho anakipenda. Yaani ninachokizungumzia kwamba ni kipaji. Yeye anachokifanya ni kumlazimisha mwanafunzi kwa ajili ya kuweza kuendeleza na masomo yake. Labda kama unawaambiaje wazazi wa design hiyo?
Yaani mimi nawaambia hivi wazazi wenzangu kwamba hata sisi enzi ya elimu yetu kulikuwa kuna elimu ya sanaa. Tumesoma sanaa enzi ya kuanzia mwaka 80 huko kwenda tumesoma sanaa. Shuleni tumefundishwa ushonaji, kucheza ngoma. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tayari kwenye serikali, kwenye elimu viliwekwa, lakini sasa hivi wamevitoa. Lakini mimi naomba kwamba wanawake wenzangu kwamba ukimwona mtoto ana kipaji na wakati kichwa chake hakina elimu, usipoteze gharama. Bora umsogeze kule ambako anapataka yeye. Nadhani itakuwa ni muhimu zaidi.
Bwana, shukrani sana za dhati. Ni mama ambaye anaonyesha kabisa ana umuhimu na anapenda sana vipaji na anazingatia sana jambo la vipaji. Lakini licha ya kusahau kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao wao huwa wanakataza watoto wasiendeleze vipaji vyao. Lakini mama ametuambia kwamba ni jambo la muhimu sana afu na ni jambo la busara. Ila cha muhimu na cha kufanya, mwachie mwanafunzi kama ana kipaji basi aweze kuendeleza na kipaji chake. Pia unaweza kutupata live kupitia akaunti ya YouTube. Mimi natumia Stan Kitana. Leo tulikuwepo na wanafunzi ambao tumezungumza mawili matatu kuhusiana na mitihani ya darasa la saba ambapo sasa hivi wanakwenda kuhitimu. Shukrani sana za dhati. Asante sana.